Asabru jamil, ma huwa asabru jamil? Nini subra iliyo jamil? Wanazuoni wanasema asabru jamil, subra iliyo jamil, iliyo nzuri. Wakati gani utakuwa na subra nzuri? Waweza kusubiri, na watu wengi waweza kusubiri. Mimi naweza kusubiri, wewe waweza kusubiri, mkeo waweza kusubiri, na watoto na kadhalika. Lakini si kila mmoja aweza kusubiri sabran jamila anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo muhimu tujue ma huwa sabru jamil. Wanazuoni katika kufasiri sabran jamilan wanasema huwa sabru alladhi la yakunu ma'ahu aljaza' au at-tasakhut au ash-shakwa lilkhalqi. Ni ile subra ambayo ndani yake hakupatikaniwi aljaza. Na aljaza ni hali ya Muislamu kukosa matumaini mazuri, hali ya Muislamu kukatikiwa na kuamini kwamba mambo yashaharibika, aljaza. Au tasakhut, au kule Muislamu kuchukia. Kwa hiyo waweza kusubiri, lakini mwenzio yasubiri na wewe wasubiri, lakini mmoja wenu yuwasubiri hali ya kuwa yuwachukia lile lilomfika. Hiyo ni subra, lakini haijakuwa sabran jamila. Kwa hivyo sabran jamilan ni ujiepushe na jaza. Jaza maana yake ni kukatikiwa au kuwa na huzuni au kuona vibaya kwamba haya mambo kwa nini yamekufika wewe, au tasakhut, au kuchukia kwamba kwa nini hili jambo limekufika tena wakati huu. Ghafla kifika kazini waambiwa ushafutwa kazi, ni msiba, inakubidi usubiri, manake huna option nyingine. Lakini swala sio kwamba tu utasubiri. Hal tasbir sabran jamila? Je, utasubiri sabran jamila? Subra ambayo haina tasakhut, haina kuchukia. Sio ukasema nafutwa wakati huu tena ambapo sasa hivi mimi ndo napata mtoto, wakati huu tena mimi ndo mwanzo nataka kuoa, nishaposa, nishakubaliwa, harusi yangu hivi wiki ijayo ndo mimi nafutwa. Wallahi this is not fair bwana. This is not fair wallahi. Mimi sijui namkosea Mungu, namkosea vipi bwana? Tasakhut. Wasubiri, lakini laysa sabran jamila. Sabr haina jaza, walaysa ma'ahu tasakhut wala shakwa lilkhalqi, wala haina ndani yake mashtaka. Mashtaka kwa waja. Mja anapofikwa na msiba, waja wanagawanyika aina mbili. Kuna mja ambaye husubiri akafunga mdomo, hasemi lolote. Mja wa pili hushtaki. Mja anayeshtaki wanagawanyika aina mbili. Kuna yule anayeshtaki kwa waja na kuna anayeshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeshtaki kwa waja ndiye mwenye mushkili. Ukishtaki kwa waja wenzio, ushatoka katika sabran jamila, ushatoka. Hiyo daraja wewe huwezi kuifikia, na hiyo sifa huwezi kuwa nayo, kwamba umefikwa na msiba halafu watafuta watu waenda kuwashtakia. Waweza watu wale wakakutatulia ule msiba, wasikutatulie, lakini ile kwenda kushtaki ishakutoa, ishakuvua katika sifa na katika nguo ya sabran jamila. Wanazuoni wanasema ni kana kwamba tashtaki rabbaka, tashtaki llaha, wamshtaki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako aliyekuletea msiba ule, wamshtaki yeye ila alkhalqi, kwa waja. Tashkur rahima ila man la yarhamu, wamshtaki mwingi wa rehma kwa wale ambao hawana rehma.
Umefikwa na msiba wa ugonjwa, wenda kwa kushtaki kwa waja, waja hawawezi kukusaidia na dawa ya aina yote. Dhiki ya aina hii, tabu ya aina ile, waenda kwa waja, wawashtakia, wawaeleza kwamba mimi jamani nafikwa na msiba fulani, nina tabu fulani, mimi nina dhiki fulani nifika, sijui mimi narogwa, sijui nuksi gani mimi hizi zanifuata. Maneno kama haya, hii ni tashaki, shakwa, waipeleka kwa waja. Ndani yake ni kwamba wewe wamshtaki Allah azza wa jalla aliyekuletea ule msiba. Lau kama ungelimshtaki, ungeshtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ashakwa ila Allah na shakwa Allah. Shakwa Allah ndio balaa, ndio haitakiwi, ndio makosa. Shakwa Allah ila al-khalq, kumshtaki Allah kwa waja, waja hawatakusaidia. Lakini antashtaki ila Allah, kushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba umefikwa na misiba, umefikwa na uzito, umefikwa na tabu, alafu ukamlekea Allah subhanahu wa ta'ala ukamwambia, ya Rabbi, wewe ndio uliniletea misiba hii, wewe ndio umeniweka hapa nilipo, wewe ndio umenipa maradhi haya, wewe ndio ulinipa uzito huu, na kuomba ya Rabbi uniondolee, unipe subra niweze kustahimili, na uniondolee majanga haya, uniepushie mambo haya. Umeshtaki, lakini kule kushtaki kwako hakukufanyi wewe kutoka katika daira au katika nguo au katika sifa ya sabran jamila. Utakuwa bado uko pale pale, kwa sababu uliyemshtaki kwake ni Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule aliyekupa ule msiba, yule yule aliyekupa yale mazito. Dalili ya maneno haya ni Qur'an. Katika manabii waliopewa mitihani na waliopewa misiba mizito na mitihani migumu ni Nabiyullah man Ayub. Ayub alayhi salam kapewa mtihani mzito. Allah azza wa jalla kwanza pale nyuma kamuonyesha alwanan wa anwa'an minan ni'am, alimuonesha kila aina na sampuli ya neema mbalimbali. Alimpa neema ya mali, alimpa neema ya siha, alimpa neema ya afya kubwa. Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na utajiri mkubwa, alikuwa na siha yake na afya na nguvu. Ayub alayhi salam. Ghafla Allah subhanahu wa ta'ala akamletea mtihani. Akampa mtihani wa ufukara, akampa mtihani wa ugonjwa na maradhi mazito katika ngozi, katika siha yake, ikawa kwake ni mtihani mgumu, lakini wakati ule ule akaingia katika subra kubwa sana mpaka Allah azza wa jalla akatueleza kisa chake na yale yaliyomtokea ndani ya Qur'an. Lakini Qur'an yatuambia kuwa Ayub alayhi salam ikampa sifa nzuri, ikamwita inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Ayub alayhi salam Allah azza wa jalla akamwita akamwambia, akatueleza kwamba alionekana kwamba ni mja sabiran, mwenye kusubiri. Hii sabran jamilan. Sasa Allah amemsifu kwamba inna wajadnahu sabiran, wakati Ayub alayhi salam alishtaki ndani ya Qur'ani, lakini mashtaka yake hayakuwa kwa waja, mashtaka yake aliyapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Mola wake, inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ya Rabbi, mimi nimefikwa na madhara makubwa, mimi nimefikwa na uzito mkubwa, wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa rahma, kwa hivyo ni rehemu. Hadhi shakwa, lakinahu ishtaka ila man? Ishtaka ila rabbih, ila Allah tabaraka wa taala, wa lam yashtaki Allah ila al-khalq, hakumshtaki Allah kwa waja. Ndio maana akabaki pale pale katika daraja ya inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Kwa hiyo asabr aljamil ikhwani ni subra kama hii ambayo ndani yake mja lazima awe ameridhika, amekubali yale mazito ambayo Allah azza wa jalla amemletea, hana kuchukia, hana kuudhika, na juu yake Hana kuyapeleka yale mashtaka kwa waja. Lao atakwenda kwa waja, hendi kwa namna ya kushtaki, la, yuenda kwa namna labda yataka msaada wa hivi, ataka msaada wa vile, ili kujitatua katika yale majanga na ule uzito. Na ile sio mashtaka. Mashtaka ni kwenda kukaa kwa mja mwenzio, ukaenda ukaanza kumhadithia, ukamshtakia, mimi bwana, tangu wiki jana siko katika hali nzuri kabisa bwana, najisikia tumbo langu na kichwa changu siko sawa, sijui bala gani, sijui mimi narogwa, nitafute mwalimu. Hadhi shakwa ila alkhalq. Tashtaki rabbak, wamshtaki Allah azza wa jalla aliyekuletea msiba ule, mtihani ule na yale mazito aliyokuteremshia.